Usikubali kusikia neno alafu ukaondoka pasipo kulielewa. Kuna watu mpo mahali hapa na roho ya ufahamu ilishawahi kufanya kazi ndani yako na haukujua kama ni roho ya ufahamu. Kuna watu waliongea kinyume na wewe mbali, lakini wewe tu ulipokuwepo kule kule ulipo ukakosa amani nao, kwa sababu mimi fulani sinaga amani naye. Hiyo inaitwa the spirit of understanding. Roho ya ufahamu ilishaanza kusema ndani yako kwamba kuna kitu hakipo sawa na rafiki yako unayemwamini. Sasa leo tunapokwenda kuifundisha roho ya ufahamu, inaanza kufanya kazi kwa nguvu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Inafanya kazi kwa sababu gani? Tuko tunalikusanya kanisa la Mungu kwa ajili ya siku za mwisho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waefeso, somo ni roho saba za Mungu, tuko kipengele cha ufahamu. Fungua pamoja nami Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 na 18. Siku chache zijazo mtashangaa watumishi wa Mungu wa ajabu wanaanza kuinuka. Wadada ambao walikuwa wategemewi, wababa ambao walikuwa wategemewi, wanajazwa neno ndani yao na hawataweza kukaa, maana mpaka ndotoni Mungu atakuwa anawasumbua kwamba nataka unitumikie, nataka ufanye hivi. Afu ghafla utashangaa unainuka na kila unachokisema kinapata kibali. Kila unapovuta watu wanakuja. Kwa sababu gani? Wapo watu waliajiriwa saa 11 jioni, lakini ujira wao ukawa sawa na wale wa saa 1 asubuhi. Wa saa 1 asubuhi wakakwazika, wakasema kwa nini tumeajiriwa toka saa 1? Tumestahimili vitu vingi. Wengine wamekuja saa 11 jioni, umetulipa sawa. Akamwambia Bwana, nimekubaliana na wewe vile vile. Nilikubaliana na wewe wa saa 1 asubuhi dinari moja sijakupa, nimekupa, chukua ile haki yako. Na huyu nimekubaliana naye saa 11, nimempa ile haki yake. Kwa nini kukasirika wakati fedha ni ya kwangu? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu Mungu ataanza kuwainua katikati yenu baada ya somo la roho saba, mtakuwa mnafundisha watu kwa nguvu sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ningekuwa wewe moyoni ningesema amina. Nasema kuna watu wanainuka kati yetu na vipawa na karama za Mungu, wataanza kufanya change kwenye familia zao kwa jina la Yesu. Tukiendelea kusisitiza kuhusu familia, ni kwa sababu Mungu ameanza kuingia kwenye familia ya mtu mmoja mmoja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Waefeso 1:17 na 18.
Inasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho
Anasema awape ninyi roho ya hekima. Ikishatoka hekima upewe na ufunuo, maana upewe understanding. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Jicho halipati nuru kabla ya roho ya uelewa. Lazima Mungu aachilie nguvu ya uelewa. Nikwambie, Yesu alikuwa anaenda mbele ya watu wengi, anaongea mafumbo, watu hawaelewi na mitume hawaelewi. Baadaye mitume wanamfuata Yesu, anaambia hivi, pale ulikuwa unasema nini? Yesu anaambia hata nyinyi hamjafahamu. Maana yake nini? Wale walishapewa nguvu ya kufahamu lakini hawakufahamu mpaka uvuvio wa nguvu za Mungu ulipokuja juu yao. Bwana Yesu apewe sifa. Leo Mungu ananiambia tutaombea tena ujazo wa Roho Mtakatifu. Wale ambao wanataka kujaa ndani yao waandae mioyo yao, wakati wanajazwa hizi roho saba zinaingia, zinaanza kumanifest pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waliokoka na wakajazwa Roho Mtakatifu ile ile mara ya kwanza, hawakufanyiwa mentorship mpaka leo ni watu wakuu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu nini? Ni kwa sababu zile roho wa Mungu akishaingia na ule ufunuo, zile namna saba tofauti, anaweza kuwa mwalimu wako binafsi. Ndio maana utakuwa shahidi wewe mwenyewe. Kuna vitu sasa hizi umejizuia tu mwenyewe, kuna limit umejiwekea tu wewe mwenyewe, wala hujahubiriwa na mtu. Kwa sababu gani? Anasema huko mwisho dunia yote itajawa na kumjua Mungu. Watu hawatashikiwa fimbo, watu hawataambiwa mjue Mungu, mjue Mungu, maana mwishoni itamiminwa roho na watu wote watajawa na kumjua Mungu. Matendo 2:17.
17 inasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Roho ya uelewa ilianza kufanya kazi Mtume Paulo alipoliombea kanisa la Efeso. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nasema roho hii ya uelewa ambayo inatamkwa hapa inaanza kufanya kazi baada ya kuomba. Ukishamwambia Kristo, ninataka niwe mwelewa wa neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini shetani anapambana sana na neno la Mungu? Maana neno ndio litaendelea kukupa nguvu wakati wa kukata tamaa. Sasa ili wakati wa kukata tamaa ukate tamaa kweli kweli, lazima shetani ahakikishe usipolielewa neno aliondoe moyoni mwako. Neno Mtu likaingia ndani, lakini schedule ilikuwa tight. Ulipofika muda wa kulirudia lile neno, ulipofika muda wa kurevise, alikuwa busy na maisha. Ndio maana ya miti ya miba. Kikafika kipindi cha kumea, neno likawa halina namna, kila likitaka kuwa mche linakuta miti ya miba. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla neno la Mungu halijawa dhahiri kwenye maisha ya mtu, unaanza utayari. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema kabla halijawa dhahiri kwenye maisha yako, unaanza kuwa tayari moyoni. Unasema Mungu, nataka nilielewe. Katikati yetu kuna watu wengi sana, ukiwaombea wapate kazi wanapata, lakini ukiwaombea waelewe neno hawalielewi. Ukiombea watu wapate utajiri, ukiombea jini mahaba litoke linatoka, lakini hapati kuelewa neno, wakati maombi ni yale yale. Nitakufunulia kimaandiko, nguvu ya kuelewa neno imeshaachiwa ndani yako. Inahitaji marudio, inahitaji utaratibu, inahitaji utayari. Unaweza ukapita sehemu ile ile usielewe mara ya kwanza, ukapita tena ukaelewa kidogo, ukapita mara ya tatu ukazama kina ukaelewa zaidi. Kila neno moja kwenye Biblia wanasema lina tafsiri 70 ambazo mwanadamu hawezi akazimaliza mpaka kufa kwake. Kila neno moja. Bwana Yesu asifiwe. Kila neno moja lina tafsiri 70. Yaani unaposikia hapo mwanzo palikuwa neno, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu. Lina maana 70 tofauti. Ndio maana wachungaji dunia nzima kila mtu anafundisha kitu chake, lakini anatumia Biblia ile ile. Kumbe unaweza ukaliona pesa yako kwenye Biblia. Unaweza ukaona kazi yako kwenye Biblia. Mungu anaweza akakujibu kupitia neno, mshale ukachomoka kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu anaweza akakujibu tu kwenye neno, ukashangaa kilichokuwa kinakutatiza kikawa kitu cha kawaida. Wakati tunaomba leo, tutaomba nguvu ya neno inayoishi ndani yetu ikawe dhahiri. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi wana nguvu ya neno ndani yao, lakini kwa nini bado watu wanaonewa na shetani? Kwa nini unalala unaota jini liko pembeni yako? Kwa nini unamuota mtu mrefu alafu sura yake uione? Ni kwa sababu nguvu ya yule mtu ipo katika uso wake. Ukishauona uso wake, hana nguvu tena kwako, na kwa kadiri ya kujificha kwake anaendelea kutesa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe kuna kitu tu ukishafumbua utakuwa unatamka neno, unatamka ninalala, nitalindwa na neno lako. Nasema nimekanyaga kweli hichi kitu cheusi, lakini neno litanivusha kwa jina la Yesu. Nasema tunaweza tukasema neno linaloishi ndani yetu likatuvushe na machozi. Bwana Yesu apewe sifa. Pale pale ukashangaa chozi la kilio likawa chozi la funzo, alafu kesho ukalia kwa furaha. Bwana Yesu apewe sifa. God is good and all the times. Yesu alipowavuvia roho wanafunzi wake, wakaanza kuwa na ufahamu. Kabla ya siku ya Pentekoste, Yesu aliwavuvia mitume roho ya uelewa. Hiyo ni Yohana 20, Yohana sura ya 20 mstari wa 21 na 22.
Yohana 20:21, 22 inasema, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu apewe sifa. Utakuja kugundua hapa Yesu bado alikuwepo. Hapa Yesu alikuwa bado hajaondoka. Akawaambia sasa, jamani, nimekaa na nyinyi mara nyingi na nimeshawafundisha na nyinyi mnatamani mlijue neno, kumbe hamjui mnayekaa naye ndio neno, ila amevaa mwili. Sasa ninataka mnielewe zaidi, ili mnapoenda kusambaa dunia nzima watu wakajue neno langu, yaani watu wakalijue mimi kupitia nyinyi, maana kimwili naondoka, lakini ninaigawa dunia nzima, nitakuwa na nyinyi daima. Akawavuvia roho ya uelewa. Natamani Mungu akuvuvie leo roho ya ufahamu kwa jina la Yesu. Roho ya ufahamu inaweza ikaja kama ndoto. Bwana Yesu apewe sifa. Roho ya ufahamu inaweza kuja kama kinywa cha adui. Unisikilize vizuri. Roho ya ufahamu inaweza kuja kama kinywa cha adui. Kuna siku utamchokonoa mtu kidogo, alafu ataanza kufunguka. Wewe ndio maana hivi na hivi, nikwambie, na utaona kama utatoboa. Unakuja kugundua amefunguka mambo yako kwa sababu umemgusa sehemu ambayo sio. Mungu anaweza akaachilia ufahamu kupitia yule ambaye anakuwinda. Mungu anaweza kuachilia ufahamu kupitia ndoto. Mungu anaachilia ufahamu kupitia namna tofauti tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani anashindana sana na neno la Mungu ndani ya moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anakuwa afu anafika umri fulani anaharibikiwa sana, Shetani hashindani na yule mtu, anashindana na neno lililopo ndani ya yule mtu. Paulo ukifuatilia maisha yake nyuma, kabla ya kuwa mtume wa Kristo, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa mwisho kabisa, utaona Biblia inasema Stefano akisha kulia kwa uchungu akapiga magoti akalala. Maana yake nini? Amepigwa, hawezi tena kupona, anakufa. Biblia inasema Stefano anakata roho, Paulo anaona sawa. Sio tu kuona sawa, alikuwa muuaji. Shetani aliona kitabu cha Wakorinto, aliona Waefeso, aliona Warumi ndani ya moyo wa Paulo, akamfanya muuaji. Kuna watu katikati yetu shetani ameona neno la Mungu ambalo litamanifest katika miaka yao ya 32, 33 na kipindi cha miaka 22, 23, 24 akawafanya wauni mno, akawasumbua mno, akawatingisha sana. Sababu ni nini? Anashindana na neno. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hawezi akashindwa kwa namna hiyo kwa sababu ya access unayompa. Paulo akiwa anaelekea Dameski kwenda kutesa tena watakatifu, Mungu akamkamata njiani. Alafu anamwambia mtu nenda kamfungue macho kwa sababu huyo mtu amepaswa kuteswa mengi kuhusu kwa ajili yangu. Mungu akampa Paulo ufunuo wa Kristo wakati hakuwahi kuishi naye kimwili. Sijui kama anaeleweka. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema case study ya leo ni Paulo, Apostle Paul. Apostle Paul alikuwa ni muuaji na amejifunza chini ya profesa anaitwa Gamalieli. Maprofesa walikuwepo toka zamani. Kuna profesa anaitwa Gamalieli. Biblia inasema mtu aliyeheshimika sana. Kwa miaka 40 alikuwa anamfundisha Paulo. Ndio maana unaona Paulo ana hekima nyingi kuliko hata mitume wa Yesu. Kwa miaka 40 Biblia inasema alikaa miguuni mwa Gamalieli akijifunza sheria ya Musa na jinsi ya kutesa mtu yeyote atakayekuja kinyume na Musa. Swala hapa ni nini? Musa ameacha sheria miaka 2000 iliyopita, alafu anakuja mtu anaitwa Yesu ghafla anataka ibatilishe kwa siku tatu. Yesu anawaambia angusheni ile hekalu ambalo limejengwa kwa miaka 40, alafu mimi nitaliinua kwa siku tatu. Watu wakamwambia una pepo. Yesu akaja na doctrine mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kumbe alikuwa mpya, alikuwa anatimiza kilichosemwa na Musa. Na shetani akajua atakachokiacha Yesu nyuma, Paulo atakitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna safari za maisha ambazo zimeshindikana kutimizwa na wazazi wetu, na Mungu ameweka yale mabaki ndani yetu tuyatimize. Nitakubariki, nitakuinua na maadui zako. Kipindi kile kulikuwa hakuna watu wengi. Ibrahim hakuelewa nini maana ya uadui. Adui nitoe wapi wakati ardhi ukiamua tu inakuwa ya kwako? Lakini Mungu aliangalia taifa la Israeli mbele litakuwa na maadui wengi. Akasema kila atakayeinuka kinyume na wewe atakuwa ameinuka kinyume na mimi, na atakayekubariki nitambarikia, atakayekulaani nitamlaani. Bwana Yesu asifiwe. Ukishapewa neno la Mungu ndani yako, kinachofuata sio utimilifu, kinachofuata ni vita. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ilitokea semina inaitwa ya kupanda na kuvuna ya mtumishi mmoja wa Mungu, tukaenda pale na Mungu akaniambia toa kiasi cha pesa chochote ulicho nacho. Nilikuwa na hela nyingi tu. Nikaitoa yote madhabahuni sadaka, na nikasikia nguvu nyingi zinaninyeshea, nguvu nyingi zinaninyeshea. Na Mungu akaniambia kitu pale pale, akaniambia kitaanza kutokea. Kesho yake ilikuwa tofauti. Kesho yake akikuanza kutokea kama alivyoniambia, ilianza mitikisiko kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka namwambia Mungu, kama ulijua nitatingishika hivi, kwa nini uliniambia niache hela yote hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini uliniambia niache hela yote? Mtu wa Mungu, nilikuwa natoa kwenye simu na kwenye mfuko mpaka ikibaki 2000, naangalia kama Tigo Pesa naweza kutuma, nilituma mpaka 300. Ikaisha yote. Mungu ananiambia namba zile pale zimetajwa, tuma na pale. Natuma, alafu kesho unakuja mdororo. Kama Mungu alijua kesho kutatokea mdororo wa kiuchumi, na jana nilikuwa na 170,000, kwa nini asingeniambia nitoe laki nibaki na 70 ni sustain? Bwana Yesu apewe sifa. Wengi mna neno ndani yenu na mmeshaahidiwa. Usije ukazani baada ya ahadi ni utimilifu kesho. Lazima akuangalie kwanza kama katika utimilifu utakuwa na kiburi ama utakuwa mnyenyekevu. Yale maswali unayojiuliza kipindi cha mdororo ndio kipindi utakapokuwa juu ukashuka utajiuliza tena. Ndio maana ni vizuri ayajue mapema maneno yako wakati umeumia. Ndio maana lazima akupime wakati umekosa. Bwana Yesu apewe sifa, ili anapokuja kukuinua ajue vile ambavyo utabihevu ukishuka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaendelea zile siku na nikaendelea kuona hela haipatikani.
Wala vile vitu alivyoniahidi ndio vinazidi kuwa kinyume. Lakini baada ya mwezi mmoja, baada ya kujifunza kitu kipya, vile vitu vikaanza kutokea kwa jina la Yesu. Nasema hivi, baada ya Mungu kukupa revelation, kinachofuata ni understanding of the revelation. Lazima uelewe. Bwana Yesu apewe sifa. Vinakutisha kwamba nikiondoka nitarudi. Nisikize, hakuna access ya kurudi, maana Biblia inasema mwana-kondoo ameichukua dhambi ya ulimwengu. Kama ameichukua dhambi ya ulimwengu, ameichukua na vifungo vya ulimwengu. Hatuwezi kufungwa wakati mwana-kondoo amechukua dhambi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Luka 24:45.
Akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Ndipo akawafunulia na akili zao wapate kuelewa na maandiko. Baada ya kuwapulizia pumzi, Biblia inasema akawafungua akili zao. Maana yake nini? Ameongozana nao miaka 3 na amebakiza nusu, anataka aondoke. Anasema sasa nilikuwa naishi nao. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia neno limefanyika kuwa mwili, sio maigizo. Mwili wa Yesu ulipokufa, hata ungebaki mpaka leo usingeoza, maana mbegu ulioitunga haukuwa mbegu ya binadamu. Sio, inaeleweka? Nasema mwili wa Yesu uliingia kwenye tumbo la Mariamu kupitia kitu alichokisema Mungu. Yaani Gabriel anaingia dirishani, alafu anasema salamu Maria, umejaa neema, umebarikiwa na utazaa mwana. Aliposema utazaa mwana, binti akapata mimba. Kwa hiyo ile mbegu ambayo haiharibiki ingekuwa ilivyokuwa mwili, mwili usingeharibika pia. Jesus was the word of God in action. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani ujue kitu wewe unayesoma neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu, neno la Mungu linafanyika sehemu ya mwili wako. Hamjai kusikia wanasema tu wachawi walijaribu kula nyama yake wakasema nyama yake chungu. Walijaribu kunywa damu yake wakaona hainyweki. Yule aliyeokoka kwa sababu gani? Neno la Mungu limefanyika sehemu ya mwili wa yule mtu. Kuna kitu kinaitwa incarnation. Bwana Yesu apewe sifa, ambao mmesoma Bible studies, ndio? Incarnation ni the word becoming flesh. Yaani neno limefanyika kuwa mwili. Kwa hiyo neno la Mungu likafanyika kuwa mwili, Yesu akazaliwa. Na unaposoma neno la Mungu, unapopewa roho ya uelewa, neno la Mungu linafanyika kuwa sehemu ya mwili wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kila penye uharibifu unaweza ukapatamkia kwa neno, ukasema pataharibika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hichi kipo hapa, anakutajia vitu kwa sababu gani? Kabla havijaja kwenye uhalisia, vilishatamkwa kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingi interview ambayo unaenda kushindwa unakuwaga unajua, si ndio? Au unajua kabisa leo hapa. Yaani deep inside wewe ni shahidi, unakuwa unajua kabisa kwamba mimi leo naenda kudunda. Ila unaenda unapambana vile vile. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu ni nini? Kwa sababu neno lilishakutamkia ndani, neno la kwako mwenyewe sasa ulishatamka ndani na ukashajua kwamba hii sio ya kwako. Vivyo hivyo neno la Mungu linaweza likatangulia ndani ya moyo likakwambia kabisa kwamba this is yours, unakwenda kukamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Watakupa ushuhuda praise siku atakayopata habari. Wiki chache za nyuma wakati tunaombea kiwanja cha kanisa, walifunuliwa hapa kwamba kiwanja kimeshapatikana, si ndio? Na zimepita muda gani? Muda mdogo, si ndio? Ukapita muda mdogo, kiwanja kikaonekana, kanisa likajengwa. Ilitangulia neno. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema lilitangulia neno. Pesa inaweza ikachelewa, neno likianza uliamini kwa jina la Yesu. Nasema pesa inaweza ikachelewa, kibali kikachelewa, afya ikadorola, lakini kama neno limetangulia, utashika hilo neno na hilo neno litakuwa uhalisia. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaziomba nguvu za Roho Mtakatifu leo zishuke juu ya kila mmoja kama roho ya ufahamu. Kila mmoja akafahamu pale ambapo kulikuwa kuna fumbo lililokuwa linatatiza maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 4:7. Katika vitu tunavyomwomba Mungu tusisahau kuomba roho ya ufahamu. Mithali 4 mstari wa 7
Unasema, bora hekima, basi jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu.
anasema, naam, kwa mapato yako yote ujipatie nini? Ufahamu. Tunapojifunza roho saba za Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunapojifunza roho hizi saba za Mungu, natamani mtakatifu wa Mungu, wekezo lako kubwa sana likawe katika ufahamu.
Biashara, uchumi, vitu vingi vinakufa kwa sababu ya ufahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna namna hatujafahamu kusudi la Mungu kwenye maisha. Ndio maana anasema macho yakishatiwa nuru tupate kujua tumaini la mwito wake jinsi lilivyokuwa kuu. Kuna tumaini kubwa sana ndani ya Mungu kwa wanadamu wake, lakini kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu, kuna watakatifu bado wanakabwa na shetani mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo nasisitizwa tuwe na operation maalum ya kuombea ndoto. Bado naona watu wanakabwa wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Usikabwe ndotoni kwa jina la Yesu. Nasema usikabwe ndotoni kwa jina la Yesu. Usikubali ukitoka kwenye kukabwa ndotoni, kamata mto na wekaba. Unaonyesha demonstration, naambia Yesu na wakaba kwa jina lako. Mungu alisema kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 10, washindanao na Bwana watapondwa kabisa, kutoka juu atawaagizia radi. Unao uwezo wa kuunda radi katika ulimwengu wa roho ukitamka kwa kinywa chako. Unaweza ukasema kweli ninaishi hapa, wamedondosha kitu, wamevunja kitu hapa, na nikiruka kitanidhuru, lakini ninatamka kwa kuwa ulisema kwenye Wafalme wa Kwanza, Samueli wa Kwanza sura ya 2:10 kwamba utawapiga radi kutoka juu. Yesu atandike kwa jina lako. Yesu waaibishe, wafedheshe, warudishe nyuma. Utashangaa kila siku wale watu wanazidi kukuogopa. Shida ni kwamba watakatifu wengi hawarudishaji mapigo wanapopigwa. Mchawi amuombage ruhusa shetani ili akutese. Anajua ile ni kazi yake. Kwa hiyo saa 6 mtu anaamka, anajipaka huku mafuta ya kula, anajipaka na kichwani, anakaa kwenye ungo, kichwa chini, miguu juu, anajua hii ni assignment yake. Mtakatifu, usiombe mchungaji akuombee unapokabwa, jua kwamba hiyo ni assignment yako na wewe kuwakaba kwa jina la Yesu. Wakishajua wachawi saa 6 saa 7, kuna voice note nyingi sana zipo, lakini nashindwa kuzituma group zote, maana zingine watu wasikilize. Mchawi ana confess jinsi walivyokuwa active na waaminifu kwenye kazi. Kila ikifika saa 6, saa 7 wanajipaka mafuta, anakaa kwenye ungo, anaondoka, anajua ni kazi yangu leo, naenda kwa dada Doreen. Bwana Yesu apewe sifa. Na Doreen yupo kila siku anasema baba nataka mme, baba nataka mme. Lakini wanajua kila Alhamisi wanaratibu magonjwa ya kutengeneza. Kila Ijumaa wanatengeneza kuvunja ndoa, kuharibu kazi, kufanya hivi. Na wewe uwe na siku maalum kwamba Jumanne mimi naombea wagonjwa tu hospitalini. Jumatano ninaombea ndugu zangu tu. Alhamisi ninaombea mambo yangu. Nataka nikwambie Alhamisi kabla haijafika Mungu anaanza kushughulika na mambo yako. Kwa sababu gani? Anakutia moyo ili Jumanne ukakumbuke tena wagonjwa kwa jina la Yesu. Watakatifu tukiwa na ratiba za hivyo, kuna sehemu tutasafiri na Mungu. Lakini tumeacha waovu wametembea na uelewa mkubwa sana wa rohoni kuliko sisi. Mimi ninajizatiti nijue neno la Mungu ili nijue jinsi ya kuwainua wengine. Mungu aweze akakuacha kwa jina la Yesu. Nasema unaweza ukasema ili Mungu awainue wengine lazima ayafanye maisha yako kuwa mfano. Hiyo ndio advantage ya Mungu. Nasema ili Mungu akutumie kuwainua wengine lazima akufanye wewe mfano. Bwana Yesu apewe sifa. Kama utawekeza nguvu yako kubwa kwenye kuwainua wengine, Mungu atakuinua wewe kwa jina la Yesu. Nasema tutakapowekeza maombi yetu makubwa kwenye familia, tunamaliza leo wiki ya familia, na nataka nikwambie wiki ijayo itakuwa ina utimilifu sana kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaingia kwenye series nyingine ya ndoto. Kwa nini tunaombea ndoto? Kwa sababu kuna sehemu tunataka tuvuke na Mungu wetu. Lakini bado kuna vindoto ndoto vinawawinda watakatifu, tunavikataa kwa jina la Yesu Kristo. Marko 4:3 mpaka 4.
Tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Ikawa alipokuwa akipanda mbegu, nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila.
Bwana Yesu apewe sifa. Umesoma 3 na 4. Haya, hapo hapo ruka hiyo hiyo 4:14 na 15.
Mpanzi huyo hulipanda neno. Hawa ndio walio kando ya njia lipandwapo neno, nao wakiisha kusikia, mara huja Shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mstari wa 3 na wa 4 anaongea fumbo mbele ya watu. Anasema zipo mbegu zilizopandwa kwenye njia, alafu ikatokea watu wakazisukuma, wakazisonga, zikaondoka. Anarudi ndani na mitume wanamwambia Yesu, mbona hatukukuelewa? Hizo mbegu ni nini? Na umeongelea mbegu ambazo zimepandwa sehemu 4 tofauti. Yesu akawauliza mitume, jamani, hata nyie hamjaelewa maana yake nini? Kitendo tu cha kuwa na Yesu tayari kuna uelewa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kitendo tu cha kumruhusu Yesu ndani yako tayari uelewa upo. Kwa hiyo akaona mbona niko nao alafu hawaelewi, kumbe walikuwa hawajavuviwa. Na leo unapovuviwa Ukalielewe neno la Mungu kwa jina la Yesu. Tunapotoka hapa, utafika tu nyumbani, utafungua Biblia afu utashangaa inakusemesha. Utashangaa kuna neno ambalo limebeba maisha yako. Kabla sijaanza utumishi, wakati ndo nataka nianze na nasikia msukumo sana wa kuanza utumishi, nilikuwa kila nikifungua Biblia ama nikidondosha inadondoka kwenye Yeremia 1:5. Nikawa sielewi, lakini neno ile linanisukuma sana moyoni. Kila ikikaa inakuja Yeremia 1:5, Yeremia 1:5, kila mara Yeremia 1:5. Maana yake nini? Wito wa Mungu huanza kwa neno. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wengine katikati yenu utashangaa tu umefungua inakuja Yeremia 1:10 inasema nimekuweka ili kubomoa, kung'oa, kuharibu ili kupanda. Alafu utashangaa mimi sasa nitang'oa nini, nitaharibu nini na nitapanda nini? Lakini ukiangalia uhalisia wa maisha, ndugu, mama, baba na watu waliokuzunguka, utaona kuna uharibifu. Mungu anakuita kung'oa, anakuita kuharibu ili kuja kupanda roho ya neema kwa jina la Yesu. Ili uje kupanda hiyo neema, lazima aanze kwanza kukujulisha kwa neno. Mungu hakutumii pasipo kukufahamisha. Neno tayari umeshaitwa. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri wote wataitwa kwa kusoma tu hivi, wengine wanaitwa kwa kusikia altar call, madhabahuni. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kila alisikiaye neno la Mungu alafu asilielewe, muovu ana kawaida ya kuja sasa, kwa sababu hujalielewa, ili lisije likakaa hapo moyoni ukaja ukalielewa baadaye, analiondoa. Anasema hii ndio mbegu iliyopandwa njiani. Bwana Yesu apewe sifa. Usikubali kusikia neno alafu ukaondoka pasipo kulielewa. Usikubali kusoma neno alafu usilielewe ukaliacha. Ukishafanya hivyo unadondoka kwenye kategori ya Mathayo 13 tuliyoisoma 19. Muovu anakuja na kuling'oa lile neno. Leo tutakwenda kuomba kinyume na roho zote zinazowasumbua watu ndotoni. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapozidi kufundisha kuhusu Roho Mtakatifu, natamani ukajue katika fosi zote duniani, fosi yenye nguvu kuliko zote ni Roho Mtakatifu. Hauwezi ukawa una nguvu ya Roho Mtakatifu ndani. Kipindi cha nyuma nilikuwa na impression kwamba Roho Mtakatifu ni mdogo wake Mungu, ama Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu ya tatu ya udogo. Lakini nikaja kugundua Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe ambaye ameamua kuishi ndani ya mwanadamu. Mungu hana mdogo. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Mungu ametuma Roho Mtakatifu duniani, maana yake ameituma roho yake. Ukifika mbinguni hautakuta kiti cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatamkwa kama mito ya moto inayobubujika kifuani mwa Mungu. Maana yake Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Ule upendo aliokuonyesha, ule msamaha aliokuonyesha, ndio Mungu jinsi anavyopenda. That is the love of God. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ndio Mungu jinsi anavyopenda. Najua umeshakosea mara nyingi, tumekosea, lakini ukirudi kwenye toba unasikia ndani kuna force inaugua, inatetemeka ndani. That is God. Maana yake hataki akupoteze. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu zamani sana alinifundisha disadvantage ya kuwa mwanadamu, nikaishi neno la Mungu kwa jina la Yesu. Waefeso 3:1-4.
Inasema, kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu ajili yenu ninyi mataifa, ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo, kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Kwa hayo myasomapo mtaweza kuutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo.
Anasema aliyatambua kwa namna gani? Uelewa huja kwa ufunuo. Aliyatambuaje? Rudia.
Ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo.
Anasema ya kwamba kwa kufunuliwa nilijulishwa siri hiyo. Vitabu vyote vya Mtume Paulo, maisha yote aliyoyaishi baada ya kupofuka na kurudishiwa macho yalikuwa ni ufunuo. Bwana Yesu apewe sifa. Yamkini umetembea kwenye maisha marefu sana kipofu kama Paulo alipopofuka siku tatu. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini umesafiri maisha marefu. Ndio maana ukiwauliza watu wengi hapa tukwambia nimepita kanisa hili, nimepita sehemu hii, nimepita sehemu hii. Sisemi kama ulikopita sio sahihi, lakini nasema kuna sehemu, kuna pasi tumetoka ambayo ilikuwa ya upofu. Sasa macho yamerudi, tumetumiwa mtu ametuombea, jicho limerudi. Mungu anataka ukatembee na ufunuo. Kuna watu watatembea na ufunuo ambao haupo hata kwenye Biblia, maana Mungu haishi kwenye Biblia, ndio maana alileta Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Utajisikiaje kama siku unafunga ndoa? Naongea sasa na mtu ambaye bado hajafunga ndoa.
Dada Nelsiana, unafunga ndoa na mume wako, alafu anakwambia Nelsiana, mimi ni mtu busy sana. Hela nitakupa, magari nitakupa, nyumba nitakupa, kila kitu unachotaka nitakupa, lakini sitaki swali lolote. Guidelines za ndoa yetu ziko humu. Anakupa kitabu kikubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna ndoa ya namna hiyo, si ndio? Vivyo hivyo mahusiano yetu na Roho Mtakatifu hayawezi kuishia kwenye Biblia peke yake. Ndio maana ameleta roho yake ya uelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Ameruhusu kipindi tukae tuiquestion Biblia. Kama umesema utajiri na heshima zitakuwa juu yangu, kwa nini nasumbuka hivi na umaskini? Tunapoanza ku question namna hiyo, unaanza kuwa na roho fulani ya tofauti kwamba Mungu, ninaamini kuna zaidi na hiyo. Hauwezi ukadumu kwenye hayo mahusiano. Maana hauulizi swali, haujibu kitu, kile unachotaka kukijua kweli kipo kwenye hilo neno. That is not relationship. We need to talk, we need to communicate. Na ndio maana anakuja Roho Mtakatifu ambaye hata taa ikiwa imezimwa, Biblia ipo kwenye dressing table, kitandani anakuambia inuka omba. Anakwambia kuna kitu hakipo sawa, saa hizi ni saa 9, saa 12 asubuhi utanikumbuka, inuka omba. Unalala, Bwana Yesu apewe sifa. Unalala, unakuja kuamka asubuhi, unaambiwa kimetokea hivi na hivi. Saa ngapi? Saa 11. Na wewe uliamshwa saa 9. God is more than anything but not more than the word. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema kila force duniani, hakuna force itakayolizidi neno la Mungu. Na ameiweka chini ya miguu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ameiweka ndani ya uweza wako. Litafute neno la Mungu kwa jina la Yesu. Nasema tukatafute ufunuo wa neno la Mungu. We can go beyond everything, we cannot go beyond the word of God. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mmoja tafuta neno ambalo linaleta maana kwenye maisha yako. Kila kitu kitakapoharibika, tafuta uhakika kama kweli ili umetamkiwa wewe. Mungu akinisemesha, nina kawaida ya kumuuliza kama umesema na mimi kweli Mungu, na kama hili latoka kwako nithibitishie mara mbili mara tatu. Na inaingia message, mtu ananitumia neno lile lile. Inaingia hivi, mtu ananiambia kile, au napita kwenye status naona kitu kile kile. Mungu akalithibitisha neno lake kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Wanapokutabiria wabashiri, najua wabashiri saizi wako wengi. Anapokubashiria mbashiri, anakwambia kwamba wewe ninaona kabisa nyota yako ina shida sana. Yaani biashara yako inaweza isiende. No, sisi ni zaidi ya ubashiri, tunaishi kwa neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Utakapoanza kuinuka, maana tunaomba haya maombi watu wataanza kuinuliwa. Nisikilize, sasa hivi tuko kwenye ungo ya kwanza kabisa ya kujenga msingi. Wakati tunaanza kanisa, kinachotokea sasa hivi Mungu aliniambia kabisa, niambia watu wengi wataanza kupata kazi, wataanza kupata mikataba, wataanza kusettle. Watu wa Mungu hatuishie hapa. Kuna sehemu tunaelekea ya kuanza kutajirishwa. Nataka nikwambie, kabla ya kutajirishwa ni lazima ujifunze roho ya unyenyekevu. 10
Inasema, wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano?
Mathayo 13:11.
Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Wanamuuliza, mbona unasema nao kwa mifano? Yaani wao wamejitoa, ingawa na wao hawakuelewa. Anawaambia, ninyi mnaonisikiliza mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakupe kuzijua siri za ufalme kwa jina la Yesu. Mungu akanipe kujua, akakupe kujua siri za ufalme kwa jina la Yesu. Tunapoomba leo, tafuta kipindi cha ukimya ambacho Mungu atakujuza siri za ufalme. Moja ya namna ya Mungu kulithibitisha neno alilolifundisha madhabahuni ni kwako kwenye maisha yako. Vile ambavyo tunavisema lazima vitokee. Unaposema tutaomba pepo watatoka, wakitoka maana yake ni udhihirisho wa kilichosemwa. Hivyo hivyo kuelezewa baadaye ukiondoka ni udhihirisho wa kilichosemwa. Naomba Mungu akajieleze kwako baadaye kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema atakwambia kabisa, mwanangu ulikikosa, maana ungekipata ungeangamia. Sikukusudia wewe uende, sikukusudia wewe upate hichi, sikukusudia wewe uinuke kipindi fulani, kwa sababu nilikuwa na derive aina fulani ya hekima ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Tukiwa tunainuka tunakwenda kuomba, natamani sana Mungu akakuelezee, na tunapoomba Roho Mtakatifu ashuke, hebu fungua moyo wako kwa jina la Yesu. Amina.
Ambao wanazitamani nguvu za Roho Mtakatifu hazina kipimo. Utajazwa leo na Jumapili ijayo utajazwa. Upo kwenye Spirit Church. Bwana Yesu apewe sifa. This is a spirit filled church. Utakapojazwa Roho Mtakatifu mpaka kwenye miguu yako, itamkie tu ardhi ya nyumbani kwamba nakukanyaga na kufungua kwa jina la Yesu. Ninakukanyaga na kufungua. Siwezi kukaa humu ndani mama anaumwa mgongo miaka 11. Ninatamka kwa kukanyaga kwangu anapona kwa jina la Yesu Kristo. Nasema siwezi kukaa kila siku sifanye maendeleo. Ninatamka sasa kwa miguu hii panaendelea. Ndio maana kila siku tunamuomba Roho Mtakatifu ashuke na nguvu zake. Kama ni mgeni umekuja, karibu. Upo kwenye kanisa la Roho Mtakatifu. He's our senior partner. Nasema Roho Mtakatifu ndio senior partner wetu. Mungu akayafungue macho yako ya rohoni kwa jina la Yesu. Yesu, ninaachilia nguvu ya kufunguliwa macho ya rohoni kila mmoja. Macho ya rohoni yafunguke, watu wakaanze kuona kwa jina la Yesu. Watu wakaanze kuona utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu. Nasema kuna vitu utaanza kuviangalia vitaanza kuleta maana ndani yako. Mungu uliye hai, wakiwa wamekaa hapo hapo wamefumba macho yao, ninaachilia damu yako na msamaha wako vikashuke juu ya kila mmoja. Wako watu wamekuja na pressure kwenye ibada, wamekuja na shida mbalimbali. Yuko mwanafunzi amekosa ada kipindi kirefu sana na sasa hizi anakata tamaa. Yesu Mungu mwenye nguvu, ninakusihi kwa damu yako ukafungue kipato cha wazazi wake, watu wanaomsaidia wakamkumbuke. Rapumshiaki rika sakarabokoria riko shanda rabasita rabakoya.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe,
Inua mikono yako uliyesogea mbele, sema naomba unitakase, ninatubia dhambi zangu zote nilizokutendea tangu utoto wangu hata hivi leo.
safari
Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana wa pendo lako.
pamoja
Dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde, uovu usinishinde, na shetani asinishinde. Ee Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, ingia ndani yangu, ufanye makao. Wakiwa wanarudi kwa utulivu, wakati wewe uliyekaa umekaa hivyo hivyo na umefumba macho, Mungu ananiambia nitabiri juu ya maisha ya watu. Ubarikiwe, rudi kwenye kiti chako, rudi, Mungu akutunze. Yesu, ninaachilia neema yako mpya ya kurudiwa na Roho Mtakatifu kwa nguvu sana, kwa nguvu sana. Ninaomba leo wakajazwe nguvu za Roho Mtakatifu watu wako hawa, wakajazwe Roho Mtakatifu. Rudi tu kwenye kiti chako. Yesu Mungu uliye hai, ninazitamka nguvu zako zikaanze kutembea ndani ya mioyo ya watu sasa. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Jehova Mungu mwenye nguvu ameanza maisha mapya na wewe leo. Ninaomba nguvu zako nyingi zishuke juu ya kila mmoja wakati naongea, kabla hawajasimama, nguvu nyingi zikakae juu yao, ili wanapoomba uwepo wako usio wa kawaida ukawazingire pande zote. Nguvu zako zianze kutembea, nguvu za Mungu zianze kutembea, nguvu za Roho Mtakatifu zianze kutembea. Tembea Bwana na nguvu zako, tembea kwa huyo kaka, tembea, tembea, nasikia moto unapita, moto unapita, moto unapita.
Mbingu zaimba sifa zako na dunia yatangaza ukuu wako Mungu.
Yeremia 1 sura ya 5. Kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, Na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mungu, ninaachilia roho ya ufahamu sasa, mpaka kule karibu na mlango, mpaka mwisho wa kanisa. Haya, roho ya ufahamu ianze kupita. Wakati naachiwa maeneo haya, ninaomba ikaachiwe kote. Ratatatatatatatata. Roho ya ufahamu, the spirit of understanding. Iachiwe sasa, iachiwe sasa, iachiwe sasa, iachiwe sasa. Roho ya uelewa iachiwe, roho ya uelewa iachiwe.
Asante Roho Mtakatifu kwa kuhudumia kanisa lako. Asante kwa kuhudumia kila roho ambayo imefika mahali hapa. Nasi Bwana tunakurudishia sifa, heshima na adhama, maana wewe Bwana umestahili. Tunasema asante. Tunaomba Bwana roho neema ya kutunza kile ambacho Bwana tumekipokea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tumefanyika udongo mzuri ambapo tumepandishwa mbegu na mbegu hizo zitazaa wengine 10, wengine 100, wengine 50 kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Tembea nasi Bwana Yesu hata tunapoondoka mahali hapa. Tembea na kila hatua ya kila mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatamkia mema Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili nyingine ambayo Bwana tutakutana. Roho yako ya neema na maombi ikazidi kuambatana pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, huku roho saba za Mungu zikiendelea kufanya kazi ndani yetu, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya maarifa, roho ya uweza, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bariki maneno ya vinywa vyetu Bwana, yasianguke chini kama mtumishi wako Samueli ilivyokuwa kwake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Tuenende na amani. Amen.